Muhula mpya. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikisikiliza huu ushuhuda, kumbe Mungu wakati ananipa masomo haya. Jana nilikuwa nimeenda na masomo mawili mbele za Mungu. Nikimuuliza Mungu, nipe kunena na hao watu, ninene nini? Niseme nini na hao watu? Na Bwana usiku kwenye saa 9 usiku Mungu akanipa ujumbe. Niliona watu wakiokoka sana. Haleluya. Lakini katika haya maono kuna kitu nilikiona. Niliona kuna unyakuo. Lakini haukuwa unyakuo wa watu, ulikuwa unyakuo wa vitu. Hebu mwambie hii ni mpya. Mwambie mwenzio hii ni mpya. Hujawahi kusikia mahali? Kila siku tunahubiriwa juu ya unyakuo wa watu. Amen. Lakini mimi nimeona unyakuo wa vitu. Na kwenye ulimwengu wa roho Mungu akaniambia ndivyo shetani atakavyofanya siku ya mwisho. Sijui kama naelewa. Shetani amegeuza mioyo ya watu kwenye vitu, lakini watu wengi wamegeuka kwenye vitu, sio kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini mwambie mwenzako leo Mungu atanena na wewe juu ya majira mapya. Maana majira mapya ni kama ndugu yangu hapa, rafiki yangu Juma, haya maisha yanayoishi ndio uhalisia wa yeye kuwepo duniani. Huu ni muhula wake mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chukua penseli au peni kwa wale watu wazima. Ninaomba nifundishe, mimi ni mwalimu. Amen. Wangapi wananijua? Wangapi hawanijui? Kwa jina anaitwa Mjoli wa Mungu, mtumishi wa Mungu Nandi, sio Nandi mwimbaji, ni Nandi mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mwambie mwalimu Nandi yuko mahali hapa. Haleluya. Nitajaribu kukimbia vile Roho Mtakatifu ataniwezesha. Amen. Hebu mwambie mwenzako kabla mwalimu hajaanza kufundisha, hebu kaa sawa sawa kwenye kiti chako. Usije ukawaza ugali wala dini wala kuwahi kurudi nyumbani. Mungu anataka kuongea na moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo univumilie, maana si mimi ninaongea, aliyenituma anaongea. Haleluya. Sasa majira mapya au muhula mpya, nini maana yake? Tuna mihula mingi sana duniani. Tuna majira ya hali, tuna majira ya mtu binafsi, tuna majira ya mtu kuoa, kuna majira ya njaa, kuna majira ya mafanikio, kuna majira ya elimu, si ndio? Lakini Mungu anachotaka tujue kwanza, kiini, nini maana ya majira? Majira ni hatua ya mtu kuingia majira au muhula mpya wa kimaisha, kiroho au kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndani ya mwanadamu anaishi katika sehemu mbili. Mtu anaishi mwilini na mtu anaishi rohoni. Amen. Na ndani ya mwanadamu katika kila sehemu, kati ya majira ya mwili au majira ya roho, kuna wakati wa mabadiliko. Maana yake hayo mabadiliko ndiyo namna au tunaita majira mapya mtu anaoingia. Bwana asifiwe. Inawezekana kwa namna moja au nyingine Mungu anakuingiza majira mapya, lakini anakutweza. Mwambie mwenzako kutwezwa. Sasa watu wengi tunalalamika tunapoingia katika majira mapya ya Mungu, ambayo majira mapya ya Mungu, Mungu hawezi kuingiza majira mapya yoyote katika ulimwengu wa roho. Ni lazima akutweze ili akupime na kuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana ndugu yangu uko mahali hapa, lakini kuna wakati unaona hali fulani ni ngumu. Tunaenda sawa? Inawezekana rafiki yangu Juma alikuwa akipitia maisha, alikuwa anaona ni maisha magumu. Tunaenda sawa? Lakini kwa kuwa kuna mazingira yalikuwa yamemfunga, hakupata sehemu ya funguo ya kuingia ili amuingize kwenye majira mapya. Tunaenda sawa? Kwa Okay, naomba niseme namna hii. Tunahitaji kwenda Dar es Salaam, si ndio? Kwa mfano, alafu tumesema tutaondoka saa 12, wewe unakuja saa 12:30. Ina maana umemiss usafiri. Tunaenda sawa? Kwa hiyo huwezi kwenda Dar es Salaam kwa sababu umemiss nini? Usafiri. Na Mungu ndivyo alivyo. Mungu anapotaka kuingiza katika majira mapya ni lazima ukae macho. Bwana asifiwe. Na ndio maana watu wengi Mungu anatuahidi. Tuko mahali hapa watu wengi, Mungu amenena nasi juu ya majira mapya yetu. Ametumia hata watumishi wa Mungu madhabahu. Anasema, mama, ninaona majira mapya ya kuolewa, ninaona majira mapya ya kufanya biashara, ninaona majira mapya ya neema ya kwenda katika utumishi. Inawezekana. Lakini ngoja nikwambie, wengi tumeachwa na majira kwa sababu tumeshindwa kutambua nyakati na majira za kujiliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usiseme kwamba inakuwaje. Nisikilize. Inawezekana ndani yako umekaa kabisa standby kama Mungu amesema ananibariki mtoto. Tunaenda sawa? Alafu unasema mbona ni mwaka wa pili sipati mimba. Tunaenda sawa? Mungu anamtokea Ibrahim. Anakuja nyumbani kwake, anaongea, anasema mwakani muda kama huu Sara mkeo atapata nini? Mtoto. Bwana asifiwe. Lakini nisikilize, Mungu aliongea na Ibrahim 25 years ago. Aliongea na Ibrahim akiwa na miaka 70. Ibrahim amekuja kupata mtoto na miaka 95. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo majira ya kujiliwa kwako kama hujakaa kiroho, na nisikilize, wengi tumeambiwa na Mungu kwamba utabarikiwa. Mwanangu nitakufanya utajiri, mwanangu nitakupa gari, mwanangu nitakutumikia, mwanangu nimekupaka mafuta ya utumishi, wewe ni mwana maombi mzuri, wewe ni mwonaji, wewe ni nabii, na unashangilia kabisa kwamba Mungu amesema na mimi nina uhakika. Okay, ni kweli una uhakika. Amen. Lakini nikuulize, ulimuuliza Mungu ni namna gani utaingia katika hiyo majira? Bwana asifiwe. Ulimuuliza Mungu ni namna gani utaingia katika hiyo majira? Maana Mungu kusema ni jambo moja na Mungu kuingiza ni jambo la pili. Tunaenda sawa? Na ukimiss jinsi Mungu atakavyo, Mungu anakuacha. Na Mungu ni yule yule, abadiliki, ni wa jana leo na milele. Na Mungu asemi uongo, maana si mwanadamu. Bwana asifiwe. Ndio maana nisikilize, kuna wengine wamesema siendi kanisani, maana Mungu alisema atanibariki, lakini mpaka leo hajanibariki. Mungu alisema atanipa kazi, hajanipa kazi mpaka leo. Nisikilize, ni lazima utambue majira yako. Haleluya. Na wengi tunaomba katika damu na nyama, hatujui kujifunga na agano la Mungu katika ulimwengu wa roho. Maana neno la Mungu linasemaje? Mungu anasema kwanza Mungu hufanya katika ulimwengu wa roho, alafu ndipo katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa wengi tumekaa sana na damu na nyama, tunasahau namna ya kushikilia hiyo ahadi ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, ninaeleweka? Nina marafiki bado? Kwa hiyo kuna kitu muhimu sana ambacho ndicho kinachomwezesha kukupa neema na sababu ya kuingia muhula mpya wa maisha yako kiroho ama kimwili, ambacho mara nyingi watu wengi hawafahamu, lakini mlango mkubwa unaokufanya uingie katika majira mapya kiroho na kimwili ni mlango wa toba. Hebu mwambie mwenzako, mlango wa toba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toba hufungua mlango wa majira mapya au kufungua muhula mpya. Sasa utaniuliza, mtumishi wa Mungu, toba ni nini? Bwana asifiwe. Tatizo langu mimi ni mwalimu, kwa hiyo mara nyingi naweza kuuliza maswali kwa kanisani. Sema baba vipi? Ndivyo hivyo ndivyo. Mwalimu anafundisha na anauliza maswali. Ndani yako unajiuliza toba ni nini? Au unaelewa toba ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Eti watu wa Mungu, toba ni nini? Toba ni mlango au ufunguo wa kufungua muhula mpya au kuingia muhula mpya au majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Haleluya. Ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa na kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe. Sasa majira au niseme neno majira ni wakati wa kujiliwa kwa mwanadamu na Bwana Mungu, ambapo ni mpango wake kwetu mwanadamu ili tuweze kuvuka na kuingia majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na toba ni namna ya kutunza uwepo wa Mungu wa kila mtu wa Mungu ambaye anahitaji kutunza mahusiano ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba usome kitabu kile cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mbona kama mmenuna? Sisikii amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunapoongelea masuala ya Mungu, Bwana Mungu hawezi kuwepo mahali bila kuwepo na mahusiano mema. Leo tunashuhudia Mungu ametenda kwa utukufu wake kwa kuponya watu wake. Lakini hii, this is the presence of God. Hallelujah. Bila uwepo wake hakuna uponyaji. Amen. Huwezi kusema Mungu yuko mahali alafu Mungu ajidhihirishe nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema toba ambayo Mungu anayohitaji au inayoongelea leo ipo ya aina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Au tuseme aina nyingi. Ipo toba iletayo ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Ipo toba iletayo ukombozi. Haleluya. Ipo toba iletayo upatanisho. Bwana asifiwe. Lakini sasa toba ambayo tunaongelea mlango wa Mungu kwa ajili ya mahusiano kati ya mtu na mtu au kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ipo toba ambayo Mungu anaweza akaiachilia tu kwa sababu kuna mahusiano mazuri wewe na mwenzio. Na iko toba ambayo Mungu anaiachilia ya mahusiano kati yake wewe na yeye Mungu. Amen. Yaani kati ya Muumba na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutokana na muda naomba niruke hiyo Mathayo. Naomba utasoma kwa wakati wako, lakini ni somo zuri sana Mungu alieleza pale. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini tunaongelea toba? Hatuwezi kuongea toba kama hakuna dhambi. Na kinachowafanya watu wengi wanashindwa kuingia katika majira mapya ni aina ya dhambi ambazo hatujui zinatuzuia au zinakuwa ni ukuta wa kutuingiza katika majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi tunayoongelea humpa adui nafasi ya kuzuia namna fulani ya majira mapya kutokea kwako. Na dhambi inazuia maombi ya mtakatifu kuweza kusikiwa na Mungu. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli anasema pale, Danieli 9 anasema Danieli alipoingia wazo la kuomba, anasema mbingu ilisikia. Alipoanza kutamka mbingu ikajibu. Tunaenda sawa? Lakini kulikuwa kuna uhalali katika ulimwengu wa roho ambapo wanasema mfalme wa anga akazuia maombi ya Danieli. Alipata uhalali wake kuzuia maombi ya mtumishi wa Mungu. Lazima uniulize kitu kama hicho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajua kunapokuwa kuna namna fulani haijafanyika toba ya kweli iondoe dhambi, shetani ana mamlaka ya kuzuia baraka zako. Na wengi tulipo mahali hapa, inawezekana kwa namna moja au nyingine shetani, nisikilize, ni lazima ujikague. Neno la Mungu linasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu katika ulimwengu tuliopo, huu ni ulimwengu wa laana, ulimwengu wa kizazi cha nyoka, ulimwengu wa uasi. Hakuna mtu yoyote aliye mtakatifu duniani. Tunaelewa sawa? Kasoro yeye peke yake aliyekuja na akaondoka. Bwana asifiwe. Maana Yesu anamwambia watumishi wake, anasema shetani hana chochote kwangu. Tunaenda sawa? Mkuu wa ulimwengu hana chochote kwake. Kwa sababu gani? Hana chembe ya dhambi.
Ndio maana nisikilize, kila dakika jitakase, kila saa jitakase, kwa sababu saa umejiafirika ndani yako na shetani amepata nani mlango kukuataki, huwezi jua, kwa sababu wanadamu hata kwa kuangalia tu tunatenda dhambi, hata kwa kusema tu tunatenda dhambi, tunaenda sawa. Kwa hiyo huwezi kuhakikisha 100% kwamba uko salama. Nakumbuka nilikuwa mahali hapa, nafikiri Jumapili tatu zilizopita, niliongea kuhusiana na kuna mtu nilimwombea, na yule mtu akawa ameadhimia kule kuzimu kwamba tutahakikisha huyu mtumishi wa Mungu tunamtumia kila siku mapepo 250. Hayo mapepo 250 kazi yake kubwa, nikikosea nimepigwa, nikiongea uongo nimepigwa, nikitamani nimepigwa, nikifanya chochote ambacho ni mapepo yamekuwa asaini kwa aina ya dhambi. Dhambi zimeandikwa 250 na kila pepo limeachiliwa kwa ajili ya dhambi moja. Hebu niambie, kama sio neema ya Mungu unaweza kupona? Huwezi. Kwa maana hiyo shetani amekaa akiangalia ni wapi umetenda isivyo kawaida mbele za Bwana, ili aweze kuzuia baraka zako zote na hata majira yako yote. Tunaenda sawa? Ndio maana muangalie Elisha, kabla Elia hajaondoka, yule jamaa hakukubali kumwachilia hata sekunde moja. Hata alipokuwa akimwambia hebu kaa mahali hapa nisubiri, alisema baba, sikusubiri, wacha niendelee kukufuata. Maana alikuwa anavizia sehemu moja tu, kwamba atakapomuona majira yatakapofika ile gari la moto kumchukua, na yeye aweze kupokea ile roho ya nani? Tunaenda sawa? Kwa hiyo hakusimama wala kuja hata dakika moja, alikuwa akimwandama kila akiingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wa Mungu hushughulika na viashiria au matokeo wakati chanzo bado kipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokishiriki ili uwe huru, jitahidi uking'oe, ukikabili chanzo cha kitu hicho. Kwa maana gani? Ni lazima ufike utafute na kujikagua aina yoyote ya chanzo kinachoruhusu shetani kukuataki, kwa sababu mwanzo wa jambo lolote, mwanzo wa jambo lolote ambalo shetani alihitaji au kulifanya au mlango kupitia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu kwa nini anaongea laana? Kwa nini Mungu anaongea laana? Joshua wakati malaika anamtokea ili aweze kumwokoa na shetani, shetani alikuwa amesimama pembeni ya Joshua, na malaika anamwambia shetani, Bwana anakukemea. Hichi ni chana cha Bwana. Shetani hatikisiki. Unajua kwa sababu gani? Aliposimama Joshua palikuwa pana uhalali wa laana. Kwa hiyo shetani alikuwa amekaa mahali panapomsapoti yeye kukaa. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, unawezekana kabisa ukawa umeokoka. Mlina. Nani akufahamu Mlina? Na nani anakufahamu Mlina? Baba, ukufahamu Mlina? Unakufahamu? Hebu niambie, unaishi eneo la Mlina, ni dhambi gani ambayo inatamalaki Mlina? Uzinzi na uasherati. Unazaa mtoto Mlina, mtoto anakuwa Mlina mpaka anakuwa binti Mlina. Nini kitakachokuwa kinamfaa? Roho ya uzinzi. Je, amezini? Lakini roho ya uzinzi kwa sababu ina mamlaka na ina uhalali eneo. Kwa hiyo inawezekana kuna laana uko nayo ambayo inatembea na wewe, si kana kwamba wewe umeshiriki. Inawezekana lile eneo unaloishi lina laana hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoongelea namna ya mlango, mlango unaweza ukapata uhalali wa kumwataki mtu kutokana na eneo au kutokana na kizazi ulichozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetokea Sumbawanga. Sumbawanga kwetu ni wachawi kweli kweli, tena mashupavu kweli kweli. Sasa unashangaa huyu baba ametokaje kule? Ni Mungu tu. Amen. Mimi nyumbani kwetu ngoma inajipiga yenyewe mtu akifa huko. Yaani mtu anafia Dar es Salaam, ngoma inajipiga yenyewe Sumbawanga, anajua kuna msiba Dar es Salaam. Hebu ona hiyo kitu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Sasa nikuulize, mimi ni wa familia hii.
Alafu mimi ninakwenda kule namtaja Yesu. Na Yesu kule hajulikani. Nini kinatokea? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio kana kwamba mimi nimeingia kwenye uchawi. Na ndio maana unaweza ukashangaa, unaomba unaomba unaomba, unaingia kina, alafu unaona Nandi nimevaa tunguli na tikisika namna hii. Alafu unasema mbona mtumishi wa Mungu anawaka? Asili. Hebu mwambie mwenzako asili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuzuiliwa kwako kuingia majira mapya sio kwa sababu wewe umetenda dhambi. Inawezekana nyumbani kwenu mna asili ya uchawi. Shetani anafuatilia kiini au asili ya mwanadamu. Na ndio maana usishangae mtu shetani anakuja kushtaki mbele za Mungu, anasema unajua Mungu, Nandi nyumbani kwao ni wachawi. Kwa hiyo Nandi ana chemchemi ya damu ya uchawi. Kwa hiyo Nandi haruhusiwi kubarikiwa. Tunaelewa sawa? Sasa wewe huko umeshangaa rikaramanda rabosokata. Unashangaa unasema Mungu asante hakuna. Mwaka wa kwanza asante hakuna. Mwaka wa pili unasema Mungu mbona kama ni msaada. Hajakusahau. Na Mungu, sikilize, Mungu ni Mungu wa principle. Hebu mwambie mwenzako Mungu ni Mungu wa principle. Hambariki mtu kwa sababu ameokoka. Anambariki mtu kwa sababu ya uhalali na haki ya kupata chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongelea laana ambayo inamfanya mtu ashindwe kupata neema ya kubarikiwa au kufunguliwa kuingia kwenye majira mapya, inawezekana kabisa. Kwa mfano, inawezekana mimi Nandi nimeokoka, tunaenda sawa, lakini mama yangu mzazi anakwenda kwa waganga, na akifika kwa waganga anasema, mizimu, mkumbuke mwanangu Nandi kule Arusha. Kweli haitokei. Mbona unajifanya mkubwa kuliko Yesu? Haitokei.
Zipo hizo.
Wengine wanasema sio wachawi. Mimi mwenyewe nimeenda kwa waganga, mcheki hapa hapa, kifungua kifua hapa na chale 11 ziko. Usishangae. Yesu alitengeneza. Wengine hapa mpaka kichwani kuna chale ziko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pale. Na nisikilize nikwambie kitu mwana wa Mungu, hakuna mtu msafi mahali. Yesu ametukuza namna hii, ametufanya wasafi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini nasema maneno haya? Ni kwa sababu ujue kwamba unapotaka kuingia kwenye muhula mpya au majira mapya, ni lazima ujue namna ya kujiombea wewe mwenyewe, na lazima ujue kuombea asili ya nyumbani kwenu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Na ni lazima ujifunze kuombea eneo unaloishi. Bwana asifiwe. Nakumbuka Mungu aliponitoa kwenye kazi ile niliyosema, nikaingia kwenye kazi nyingine. Mungu alichoniambia nilipofika kwenye ile kazi ya pili, Mungu aliniambia kwamba hii kazi uliyoingia inakwenda kuanguka, hii ofisi inaenda kufungwa, taasisi inaenda kufungwa. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nifanye nini? Akasema iombee. Je, wewe ni mara ngapi umetoka kwenye taasisi au biashara unaiombea? Maana kumbuka hapo ndipo watoto wako wanasoma, kumbuka hapo ndipo unavaa, kumbuka unaabudu kupitia mali yako, kumbuka unatoa sadaka kupitia mshahara wako. Je, unaombea kazi ulionayo? Unaiombea sekta unayofanyia kazi? Unaombea taasisi unayofanyia kazi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ukiingia mahali kama ni majira mapya, na lazima Mungu akusemeshe kwa namna ya mtazamo wa majira mapya au mwanzo mpya unaoingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, somo langu ni gumu kidogo. Jamani, mnaelewa vizuri? Sasa tunapoongelea laana ni kitu kinachoshirikisha mtu na mazingira au mahali na kitu kilicho na uhalali kutokana na tamko au kitendo cha kiimani kilichofanyika juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nakumbuka niliponunua eneo la kwa Mrombo, niliponunua lile eneo nikaanza kuliombea. Mungu, nimenunua eneo, Baba, ninalitakasa katika jina la Yesu. Ninaliombea lile eneo, na ilikuwa ni kama 25 kwa 30. Nilipokuwa naliombea lile eneo sana, hekima Mungu aliyonipa aliniambia, hiyo hela uliyonunulia hilo eneo, Nikatii mtumishi wa Mungu kutoa. Nikatoa kama shilingi kama 350,000 hivi. Amen. Kipindi hicho nilipotoa tu kanisani usiku wake, nikaona nimetoka katika mahakama, mtumishi, katika ulimwengu wa roho. Nimesimama namna hii, alafu kuna ngazi kama nne zimekaa, alafu kuna mtu kama mnyama yuko mahali pale katikati, na mwingine yuko upande na mwingine yuko upande. Wana mavazi marefu yanaburuza kama ile ya kifalme, unafahamu yale mavazi ya kifalme, wanapita wafalme wanafunika hapa kwa nyuma, inatoka mavazi yanaburuza namna hii. Ndivyo nilivyoona wale watu watatu, lakini wana umbo kama la wanadamu, lakini ndani ni uso wao ni mnyama kabisa, wale wanyama wa kula watu. Amen. Sasa nimekaa, wananiuliza, wanaambia, ni nani amekupa mamlaka ya kumiliki eneo letu? Tunaenda sawa? Nikasema mimi nimenunua kwa hela. Akasema ni hela kwetu. Nani amekupa mamlaka ya kumiliki? Sasa unajua ni swali lilikuwa gumu, nikashindwa kutoa majibu, nikabaki nimesimama nimeweka mikono nyuma namna hii kama mtuhumiwa. Tunaenda sawa? Sasa nikaona ghafla yule wa upande wa kulia aliyokuwa amekaa, nafikiri ni second command kutoka kwake, yule mtu yule kubwa, akamwambia hebu muadhibu, lakini kwa ishara. Kwa hiyo lile jamaa liliinuka likazunguka na likawa ni moto mkubwa kama mshale unakuja kunipiga. Sasa unajua ni kama nilikuwa nimeparalyze, maana kwanza ni kitu kigeni, alafu sina nguvu yoyote niliyosaliwa, maana ni midudu inatisha. Nikawa nimesimama namna hiyo, mtumishi wa Mungu, nikakosa, yani nikakosa kabisa kujitetea, siwezi kuomba, simtaji Yesu, nisikize mwana wa Mungu. Wakati linapofika jambo, Yesu unamsahau kabisa. Hey, nakwambia hata kama unapata matatizo kubwa, wewe nisikilize mwana wa Mungu. Inawezekana unapita mahali huwezi kuomba, huna uwezo kuomba, utamwambia watu niombee, na mwingine anakuambia mtumishi, nikipata muda nitakuombea. Unabadilika kwenye matatizo, nakwambia nitakuombea, na yeye shetani anampiga usingizi, anasema Bwana asifiwe. Haleluya. Basi Bwana alipokuja ni kama mbingu ilishusha kioo. Kioo kilikuja mbele yangu pap, ni choo. Yaani lile dudu lilikuja liligonga pale mpaka mtikisiko ukatokea. Likarudi likakaa pale pembeni, likarudi likakaa pale, afu likatikisa kichwa. Yule bwana akasema haiwezekani. Ni nani yule? Akamwambia wewe, likamwongezea na nguvu. Akaja na yeye kazunguka, wakaja likapiga kwenye kile kioo, likarudi likasema simuwezi. Likainuka lenyewe, likachukua ile nguo yake likaivuka, likajivuka, likajikita, likainuka, likapiga kioo kikapasuka. Niko salama. Hebu mtukuze Yesu. Haleluya. Lakini nikuulize, nitatizo la nini? Sadaka. Lakini niliombea eneo. Tunaongea mimi na wewe, kama sikupata ufahamu kutoa ile sadaka, leo nisingesimama mahali hapa, mngeshanizika. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongelea swala la muhula mpya, ina maana ni Mungu anakuingiza katika kitu kingine, aidha katika maendeleo au katika jambo fulani au katika swala la ndoa au kimaisha au kiuchumi. Sasa mimi kipindi kile Mungu alikuwa ameniingiza majira mapya kwa ajili ya kumiliki kiwanja. Tunaenda sawa? Lakini neema ya Mungu ilinipa ufahamu, nikaliombea na kutoa sadaka. Sasa tuko mahali hapa, umenunua kiwanja. Wangapi mmenunua viwanja? Bwana asifiwe. Mmetoa fungu la kumi. Mmetoa sadaka ya ulinzi hiyo sehemu mnunua. Wao unajua aliishi nani? Sasa nilipokuja kuanza kuomba lile eneo, nilikuta kuna kamgunga fulani kamekaa hivi pale kwenye kiwanja katikati. Baada ya kuanza kuuliza historia, nikaambiwa ni sehemu ambayo walikuwa wanachinjia kutoa sadaka ya miungu kwenye kile kiwanja. Lakini umeenda kununua, hujui. Unaenda kujenga nyumba sehemu ambayo kumbe ni madhabahu ya shetani, hujui. Kitabu cha Ufunuo kinasemaje? Ninapajua mahali ulipo ni kwenye kiti cha nini? Cha shetani. Lakini unajua, usifikiria tunajenga kanisa hili, kumbe ndio kwenye kiti cha enzi cha shetani mahali hapo. Lakini kama Mungu hakukupa ufahamu wa kujua eneo unalokwenda kuingia au majira mapya unaenda kuyaingia, unaingia katika eneo gani au mazingira gani, mtu wa Mungu unakufa au unaharibikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kweli Amen. Unaposema swala la kimwili, ina maana maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninaomba niongelee kwenye swala la maisha ya mtu au mwanadamu yapo katika nafasi ya roho ya mtu na mahusiano kati yake na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kuruka kwa sababu muda umeenda na naona wengine wanaonyesha mikono na mimi napiga miayo kule nyuma, sasa sijui ni shida gani. Bwana asifiwe. Jamani, mtolee Mungu sadaka siku. Tunakaa kazini masaa mangapi? 8, sita. Tunakaa kwenye biashara zetu kwa asubuhi saa 12 mpaka jioni. Lakini hatuwezi kukaa kanisani kwa masaa 6 au 5. Hii inatia huzuni sana. Kwa hiyo Mungu wetu ni nani? Ni kazi, ni Mungu huyu mtakatifu. Hebu jijibu uwe mwaminifu. Mungu wetu ni nani? Kazi, si ndio? Na kazi, kumbuka, ni Mungu amekupa. Kuna dada mmoja ametoa ushuhuda hapa, amesema Mungu amempa kazi, si ndio? Lakini niongee na vijana. Vijana nisikilizeni. Mnaomba wake, mnaomba wachumba, mnaomba kazi. Mungu akiwapa mnaacha la kuimba. Mnaacha la kupiga deki kanisani. Si kweli? Si mnajua? Alafu nasema Mungu nipe majira mapya, hakupi. Mungu haongeki. Hebu mwambie mwenzako Mungu haongeki. Unajua Mungu anatujua. Unaweza kujifanya kwamba unakuja kuomba, kumbe si shida yako, unakuja kuomba ili Mungu akupe mke. Na Mungu anakupimia, kama unampima Mungu, unampimia Mungu naye anakupimia. Hakupi mke, anakupa baada ya mwaka. Ili aone ile tolerance yako. Hebu mwambie mwenzako tolerance. Na Mungu mara nyingi anafanya kazi na watu wenye tolerance. Lazima uwe na uvumilivu mbele za Bwana. Nisikilize mwana wa Mungu. Hata sisi watumishi, nisikilize, nimekwambia mimi nimeanza utumishi na Mathayo, mzee Mathayo, nimeanza kutumika naye mwaka 2006. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa? Lakini nimeanza kuhubiri mwaka jana. Nimeanza kuhubiri lini? Mwaka jana. Miaka yote nilikuwa nafanya nini? Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba Mungu ni wa rahisi rahisi. Nisikilize, inawezekana kabisa ukawa madhabahuni hapa na ukawa na huyu mtumishi tangu huduma inaanza, tangu unaweka ule mti wa kwenye engo, engo, engo na engo huko, lakini hajawahi kupata madhabahuni kushukuru Mungu. Wakati wako na majira bado. Vumilia. That is the tolerance I'm talking about. Tunaenda sawa? Kwa sababu kuna wengine wameshindwa kuendelea na watumishi fulani, anasema nimekaa naye, nimehudumu miaka 5, hajawahi kunipa madhabahu. Nisikilize, madhabahu haigawi kama peremende. Hatugawi madhabahu kama peremende. Mimi mwenyewe kusimama madhabahu ni neema. Ni neema. Tunaenda sawa? Majira yalipofika, mbona mama ananiita? Tena ananipigia simu, Masiwa bwana uko wapi? Nataka uje kuhudumu leo. Ni majira yamefika, mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo isifike wakati ukawa ni mzee wa kanisa, lakini mama akawa hakupi kuongoza ibada, ukasema huyu mama hanioni, mimi bora ni wa kiroho sana. Nisikize, hicho ni kiburi. Na wenye viburi mwisho wao ni kule kwenye ziwa la moto. Haleluya. Nimeanza na apostle baba yetu tangu mwaka 2010 pale makao makuu, lakini sijawahi kuhubiri makao makuu mpaka leo. Tunaenda sawa? Lakini ni mtumishi wa Mungu. Sasa wewe useme sasa katibu mkuu wa huduma Tanzania nzima na nje ya nchi, hujawahi kuhudumu kwenye madhabahu miaka 13. Ingekuwa wewe ungefanyaje? So kama baba, mimi wakati wangu wa kuhubiri unajua ndio umefika na nasikia ndani yangu nina moto wa kuhubiri. Subiri Mungu aseme. That is tolerance. Na ndio maana nisikilize, kiburi kwa wachungaji ndio kinatumaliza. Mungu anakupa neema ya kuombea mapepo, anakupa neema ya kuponya watu. Nisikilize, hiyo ni karama. Anaweza kuokoa mtu leo na akuombea mtu akapona mahali hapo. Huyo ni Mungu. Kwa sababu anayofanya si apostle, sio mtumishi wa Mungu. Anayofanya ni Yesu mwenyewe. Na anafanya kwa mapenzi yake. Biblia inaniambia, Yesu anasema kabisa kwamba okay, Yesu, unajua Yesu anaponya watu wangapi alipokuwa duniani? Vipofu. Biblia inasema watu wangapi? Watano. Alifufua watu wangapi? Hawazidi watano. Aliponya wagonjwa wangapi?
Hawazidi 10 dunia nzima. Na akasema wagonjwa walikuwa kila siku, lakini mimi mwana wa Mungu au mwana wa Adamu mkono siku zote. Tunaenda sawa? Maana yake Mungu anaangalia majira. Okay, ninaomba nitoe mfano mmoja. Ile harusi ya Kanaani, Yesu alimwambiaje mamake? Majira, lakini hakufanya kwa muda wa Mungu. Kwa hiyo kwepa kufanya kitu nje na majira ya Mungu. Usije ukaletiwa unabii. Unajua kuna ule upako, tunasemanga ule upako mchecheto. Sijui kama mna upako mchecheto. Mwambie mwenzako upako mchecheto. Ukiomba namna hii mapepo yanaachia na nini, unasema sasa mimi ni mtumishi. Uliza Biblia kwanza. Unaweza ukashangaa umejitwika kwamba ni mchungaji, lakini unafika pale Yesu anakuambia mimi sikukuita. Kwa hiyo ni lazima uwe na jicho la pili katika kumtumikia Mungu. Ni lazima ufike umjue Mungu na umtumikie Mungu namna gani. Usiende kwa sababu tu ya upako. Hii kitu nakwambia ukweli, mwana wa Mungu. Utakapofika utumishi tulionao na watumishi pale wanaelewa ninaongea nini. Itakapofika Mungu amekupa neema ya kusimama mbele za watu, ndio utajua ninaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya majira mapya, ni lazima uwe makini sana. Mungu anasema nini na wakati gani? Okay, naomba tusome kitabu cha Habakuki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anasemaje? Anasema Habakuki 2. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sio habari ya kuomba kwangu, ni habari ya nini? Ya kulalamika kwangu, kwamba Mungu alinipa ahadi. Ahadi Mungu akikupa inakuja. Nisikilize, nisikilize mwana wa Mungu. Mungu akisema na wewe juu ya jambo lolote, nakwambia mbele za Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimesimama madhabahuni, ni lazima hiyo ahadi ya Mungu ikujaribu. Na lazima uwe makini sana, ama sivyo unapeana mkono wa kweli na Mungu. Alafu unasema Mungu siku hizi ni mwanadamu kwa sababu anasema uongo. Mungu asemi uongo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kimenichanganya kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Jana jioni nalitoa taarifa moja ngumu sana. Kuna mchungaji mmoja amesha kanisa pale mjini. Lile kanisa lina miaka zaidi ya 8. Alafu ameibuka binti ambaye yuko kama nyinyi, ambaye sio anaimba mbele, ameanza kutengeneza kanisa kwamba anatembea na mchungaji. Yule mchungaji kimempa shida, amejaribu kueleza kanisa na wazee wa kanisa hawajamuelewa. Yule mchungaji jana amefunga kanisa, amerudi nyumbani. Alafu niambie wewe unamwambia mtumishi wa Mungu ache, wewe zile roho utazipeleka wapi wewe? Mama, mpaka chozi limenitoka jana. Nikasema mtumishi wa Mungu maskini. Maneno yamerudisha nyuma masiwa Bwana. Kamanda ameweka silaha chini. Amesema ni bora aende nyumbani kukaa kuliko kuongoza wale watu. Oh, Bwana Yesu tusaidie wachungaji. Ui. Imeniuma, imeniuma, imeniuma watu wa Mungu, imeniuma mpaka nimelia jana. Fikiri. Ana kanisa la chini zaidi ya watu 50 na kama mie. Na nilimjua kwa sababu kuna mtu mmoja kijana wangu alifunga ndoa pale, nikaenda kuhudhuria ile ndoa. Alikuwa ni binti yangu, nimemlea mahali hapa, babake nilikuwa namtunza, babake alikuwa ni mlinzi mahali fulani, nilikuwa namtunza yule baba. Yule baba alipoumwa, alipofikia wakati wa kuondoka duniani, aliniita akaniambia, nakukabidhi watoto wangu, mabinti wangu wawili. Mmoja anasoma, alikuwa yuko pale chuo kikuu Makumira, na mwingine alikuwa anafanya kazi mjini. Alinikabidhi mabinti kwa sababu mkubwa alikuwa anaolewa. Kwa hiyo mimi nilisimama kama baba mtu. Ni kanisa zuri mno. Lakini nimeambiwa sasa, mtu mmoja Kanisa lile anashuhudia na kutoa ushuhuda kwamba nilisema kiko wapi. Kazi ya Mungu inashindwa kufanya kazi, alafu nasema kiko wapi? Yumkini alikuwa ni majira yule baba wa Mungu, Mungu kumjaribu, lakini jaribu lilimshinda. Bwana asifiwe. Hebu ona hichi kitu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia majira ya Mungu yakikujia, kuna saa Mungu atakutoa. Na wakati wa kutoza kwako ni lazima yasimame majemedari ya kuinua mbele za Mungu ili upite katika ule msokoto wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu usifurahie kama mwana mmoja anapoanguka ukasema jaribu limemshinda. Msikilize. Tuinuane, tupendane wana wa Mungu. Hakuna hata Yesu alipokuwa msalabani, kabla ya kufika msalabani alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, si mapenzi yangu ni mapenzi yako. Chini. Unafikiri nini kilitokea? Na alikuwa ni Mungu. Jaribu. Kwa hiyo mwana wa Mungu uko mahali hapa. Uko mahali hapa. Sijui kwa nini neno hili linakuja kwako. Lakini nisikilize, jaribu linapokuja kwako, simama mbele za Bwana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anasema mstari wa pili, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika kibao, ili inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo lolote ambalo Mungu amekuambia katika maisha yako, ahadi Mungu aliyokupa, amekupa ahadi kutokana na majira na nyakati, na atatimiza kwa wakati na majira yake. Na usimuulize kwa nini Mungu sio sasa. Nisikilize, nisikilize mwana wa Mungu, maana siku moja ya Mungu ni miaka 1000 ya mwanadamu, na miaka 1000 ya mwanadamu siku moja ya Mungu. Kwa hiyo usifikiri kwamba Mungu amechelewa. Ni nafsi yako ya waraka ulionayo. Ndio maana anasema kwamba you need to have obedience, you need to have a tolerance. Na kwa sababu watu wengi hawana tolerance, wanakuwa na tabia ya obedience, wanakuwa na tabia ya ukaidi, hataki kumsubiri Mungu. Mungu anasema nisubiri mwanangu, wewe unasema Mungu amechelewa. Mnabishana hapo nje, yeye anakuja, wewe unaenda, wakati unatakiwa kusubiri mahali. Ndio maana tunawaambia saa nyingine mnapokuja kwenye maombi, tulieni mahali hapa, maana Mungu uponyaji wenu uko mahali hapa. Haleluya. Inawezekana rafiki yangu hapa Mungu amemtokea leo, amekuja leo na Mungu amemponya leo. Lakini wewe utachukua miezi mitatu ndio utapona, lakini tulia. Wakati wako bado. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu unasema amekuja fulani amepona, ni kweli ndio wakati wake. Subiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Galatia 3 mstari wa 13. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama napoteza marafiki? Au nimekuwa nahubiri kwa nguvu sana? Usiogope mtumishi. Haya ni maisha tu haya. Usije ukamwangalia yule baba ukasema yule baba ni mkubwa kama yule baba pale. Rafiki yangu, habari za leo? Bwana akutunze, maana kama pacha wangu bwana. Na tumepiga leo pamba sana kidogo. Haleluya, haleluya. Wagalatia 3 mstari wa 13. Kristo alitukomboa katika laana, ayatendaye haya ataishi katika haya. Sorry, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo Mungu, ninachoongea naomba niongee laana kidogo. Tunapoongelea kuhusu laana, Yesu mwenyewe alifanywa laana kwa ajili yetu. Ndiyo maana anasema mtwike mizigo yenu, fadhaa zenu. Haijalishi kwamba unapita katika laana namna gani, mtwike Yesu na atakuondolea. Maana yeye kazi yake ni kuchukua mizigo Bwana asifiwe. Kwa nini naongelea kuhusu kifungoni? Inawezekana Mungu amenena na wewe na amekupa ahadi, lakini ahadi amekupa wakati wewe ni mfungwa. Unasema unafungwa kivipi? Nimeongelea kuhusu maeneo, nimeongelea kuhusu ukoo, nimeongelea kuhusu kabila na maeneo uliyopo. Tunaenda sawa? Si kana kwamba ninasema kwamba wote tumelaaniwa, sina maana hiyo. Lakini ninachotaka niseme kwamba kwa sababu gani watu wengi wanapata shida au wakati wa kuingia katika majira mapya inakuwa ni shida kwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta nafsi za watu nyingi haziko huru. Na nisikilize mwana wa Mungu, nisikilize mwana wa Mungu. Kabla hujaingiza maji, hujaingiza mguu kwenye maji, huwezi kujua kasi ya maji ikoje. Tunaenda sawa? Unaweza ukaona maji yanapita, ukaona haya maji ni matulivu, lakini ukiingiza mguu ndio utajua nguvu ya yale maji yanapotembea chini. Tunaenda sawa? Na inapofika wakati wa baraka zako, ndipo Mungu na wewe ndipo unapojua kwamba baraka hizi zinahitaji maombi ya kila nchi. Nisikilize mwana wa Mungu, hakuna anaobarikiwa. Wewe huwezi kubarikiwa bila kupitishwa. Hebu niambie, nani amebarikiwa hapa free free? Anyoshe mkono. Alobarikiwa wakati ameokoka free. Hajapita, hajaomba, alienda mlimani. Nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo pole pole yetu sisi kama wana wa Mungu ni lazima tuombe. Kwa sababu saa inapofika baraka. Okay, nilikuwa siku moja tunafanya maombi mtumishi wa Mungu ya kukombolewa kwenye vizazi, yani ukombozi wa vizazi. Ndipo nilipoona mtumishi na mimi nilikuwa nimekamatwa. Hey. Hey. Ndipo nilipojua kwamba kumbe kule Sumbawanga tunatumia nguvu ya simba. Hey. Mtumishi, nilikunja mkono, nguo ilipasuka. Yaani msuli ulikuwa mkubwa ukapasuka. Nafunguliwa. Bwana asifiwe. Ikabidi mzee Mathayo arudi nyuma. Wakaja wanaume 8 na nikawa nawapeleka kama kuku tuchwa na wavuta tu. Achana na madhabahu. Achana na madhabahu za asili, misingi ya kizazi. Achana nayo. Leo tukiomba, si nyinyi mnasema Mungu salama. Niwaite nyinyi watu watatu hapa au mstari huu, niwaambie njoo tuanze kuomba juu ya misingi. Hatuwakamati. Alafu nasema inakuwaje? Mungu tufungue taratibu taratibu. Haleluya. Ndio maana kila maombi yakipita unashangaa watu wanaanguka. Kila maombi yakipita unashangaa watu wanaanguka. Sio kana kwamba na mapepo. Misingi inafunguka. Tunajaribu kuwachimbua ili mkae kwa Bwana. Nisikilize, hatustahili kwa Mungu. Tulikuwa tumefungwa fungwa na makamba kamba ya laana. Kwa hiyo kila tukiingia maombi ya kuomba, Mungu anatufungua sehemu, anatufungua sehemu, anatukomboa sehemu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukaona mtu anafunguliwa kwa sababu yule ni pepo, sio. Ni wakati wake. Ni majira yake. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongelea, tunaongelea juu ya nafsi ya mtu ikiwa kifungoni, mtu huyu anakuwa hayupo huru na hawezi kuingia majira mapya. Jambo la pili, nafasi ya mtu huyo ikiondolewa kifungoni, basi mara nyingi mtu huyo anakuwa ni mpya na huru. Ndipo hapo unaona mtu anapiga hatua. Ndio anasema tangu nimeingia hapa, nilipoingia kwenye madhabahu hii, amewekwa huru. Si umesikia anashuhudia? Anasema tangu nimeingia kwenye madhabahu hii, mambo yake yamebadilika. Wengine wamepata na nini? Na kazi. Tunaenda sawa? Maana yake nafsi yake imewekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna sababu nyingi au tofauti tofauti za laana. Nitaomba nitaje haraka haraka. Kuna laana ya mtu anaipata kwa kuingia mahali pa ibada bila maandalizi. Najua hapo ni pagumu kidogo. Hebu niambie, umeingia humu ibadani alafu unaondoka na laana ya Mungu. Unajua Mungu ana laana? Nani anajua Mungu ana laana? Nani anafahamu Mungu ana laana? Ni wengine hamjui. Sasa nawaambia leo Mungu ana laana. Pasua Kabati lako mpaka ile nguo ya mwisho kabisa ndio utakuja nayo kuvaa. Kweli si kweli? Kwa sababu gani? Unamheshimu, si ndio? Je, Mungu na rais wa nchi nani mkubwa? Kwa nini huku unakuja ovyo ovyo? Mbona ni swali rahisi? Eti mama ni swali gumu? Sio gumu. Mbona wajibu ndugu zangu? Eti jamani, unaambiwa leo rais anakuja hapa, utakuja hivi ulivyo? Kwa nini? Kuna mheshimiwa. Na ni mamlaka kamili imekuja, si ndio? Mheshimiwa amekuja. Sasa huyu ni mtumishi nani amekuja na mheshimiwa Mungu wa Mungu ndio amemleta. Yaani mimi ndio mwakilisha mzee mzima kule mzee wa siku. Alafu unajichukulia poa. Alafu unakuja ibadani haujaomba, haujajitakasa, hata sadaka unaotoa madhabahuni na ule unao mfukoni kuja iombe. Kweli si kweli? Alafu ondoke hivi. Bwana Yesu warehemu, maana wanaweza kaondoka na laana. Kwa hiyo kuna laana ambayo Mungu anaiachilia kwa watu wake kwa sababu ya kutokumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba Mungu ni dikteta. Mungu sio dikteta, wala Mungu sio mbaya, lakini Mungu anahitaji kuheshimiwa. Kwa hiyo kuna watu wanaondoka na laana ya madhabahu kwa sababu ya kutoheshimu matakatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Masiwa Bwana, naona urafiki unaanza kuisha. Ndugu zangu wananikataa sasa. Amen. Bwana asifiwe. Imekuwa ni ngumu, ngumu kidogo, si ndio? Lakini lazima nikufundishe kwa sababu usije ukasema, na anasema hivi, anasema kwamba laana ya mtu haimpati kama haijua. Kwa kuwa leo nimekufundisha, ukiondoka Jumapili ukaja kawaida imekupata. Jamani, mtu punga mikono. Haleluya. Nimesemaje? Kwa kuwa ukiondoka leo Jumapili ukija kikawaida imekupata. Baba, umesikia wameitikia. Mimi ni mjumbe tu. Usije ukasema kwamba baba anatulani, si walani, nawapenda kweli. Kwani ningerudi? Si niliahidi kurudi? Ningekuja kwenu tena? Tena mtumishi na mialiko zaidi ya 400, lakini nimeikaza nimekuja kwako. Kwa sababu nawapenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema mahali popote mwana wa Mungu unapoingia, popote kwenye madhabahu ya Mungu, ingia ukiwa umejitayarisha kukutana na Mungu. Amen. Usiingie kawaida mtu wa Mungu. Mungu, lakini Mungu anatisha. Jamani, Mungu anatisha. Mungu anahitaji heshima ya kutetemeka. Amen. Usije ukamchukulia Mungu ni wa kawaida. Nisikilize, ukiniangalia mtumishi nani ni mwanadamu. Mimi sina shida, maana mimi sina mbingu. Hata mama hapa hana mbingu, lakini mwenye mbingu yake. Asema kwamba mheshimu mwana wa Mungu. Mheshimu sana. Ukiingia hapa ile kutetemeka. Ningemuuliza dada yangu pale si Jennifer. Nani unaitwa nani dada? Unaitwa nani? Anifa. Ungemuuliza Anifa unapoabudu kule kwako. Eti mama mnaabudu vipi? Ni kawaida kama huko. Amejua. Fikiria mtu aingie ibadani mpaka tawaze mikono, mpaka miguu, akumute na nguo, ndio anaingia mahali patakatifu. Sisi tunaingia tu kama sebuleni. Tunarusha na miguu. Nenda kaone Roma. Mimi nimekuwa Roma. Nimeondoka Roma mwaka 2000. Nimepanda madhabahu Roma ni mwaka 82. Unatembea hivi. Unafundishwa kutembea kwa Mungu. Sasa kwa sababu huku kwetu tunachukulia kawaida sana, ndio maana Mungu wetu apewe heshima. Tunaenda sawa? Unatakiwa ukiingia kwenye ule mlango, this is another territory. Tunaenda sawa? This is another territory. Ukiingia jeshini, kule jeshini sisi kule kuna sehemu inaitwa smart area. Huwezi kutembea namna hii, unatembea namna hii. Yaani lazima ukaze mwili. Na ni kwa binadamu, hana mbingu wala haingii mbingu. Lakini sisi tunaingia hapa mahali ambapo ni sehemu ya Mungu aliyoitenga, yani Acha kumwangalia Mungu kwa jicho la kawaida,
Sawa kabisa.
wala watumishi wote kwa jicho la kawaida.
Karabasaya.
Nakwambia Mungu, tunamwakilisha mfalme wa wafalme anaotisha.
Horobos. Sima tena.
Acha. Sijajua kama Mungu alishakupa mtu mmoja hapa neema ya kuona hata malaika wa mbinguni. Nani alishakuona malaika? Umeona Mungu? Eti kwa kweli? Kwa kweli. Unaweza kusimama ukamwangalia mara mbili. Wanatisha, ni viumbe wakubwa.
Kifudifudi mnalala.
Mimi nilimuona mmoja, hii upanga wake ni mguu wangu, upanga aliobeba mwanaume ameshika namna hii, ni kama unyoya anafanya namna hii, lakini ni upanga mkubwa mnene namna hii na ni mrefu mpaka kule, lakini ameshika kama hivi. Sifikirie huyo mtu ndo anaweka alama, ana ukubwa kiasi gani? Maana wanakuambia katika historia hata Yesu mwenyewe hakuwa wa kawaida. Yule mwanaume nafikiri alikuwa na futi 9 hivi. Hatujajua lile kaburi. Lakini kama wangelipima alipolala pale, unaweza kuangalia hapa mpaka kule. Ni kipisi cha mwanaume. Sasa sisi ni vidogo dogo. Hii generation sasa sisi ni wadogo sana. Mimi babu yangu Mzee Nandi mwenyewe alionizaa mimi nilichukua jina lake Nandi. Mzee Nandi alikuwa anaangusha ng'ombe ya kilo 800 mwenyewe anaichinja, anaiangusha. Hebu niambie alikuwa na ukubwa kiasi gani? Ndio maana na mimi kidogo nimelisilisi kidogo kidogo. Unaona kidogo ndivyo ndivyo. Yaani kidogo nimelisi. Maana ukija ile kuangusha, sio mchezo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama baba yangu alikuwa anaangusha ng'ombe, Yesu alikuwa. Yule ni mwanaume, alikuwa ni kipisi ya mtu. Na unakumbuka maajabu ya Yesu alipokuwa ile kanzu yake yenyewe kuibadilisha, alikuwa akikuwa na yenyewe inakuwa. Sasa niulize alikuwa anaifua saa ngapi? Hayo ndio maajabu Yesu alileta duniani. Ndio maana jamaa walipoiona pale baada ya kumsulubisha, waliigombania, walinunua kwa hela. Na sijui kama iliwacha salama. Nafikiri jamaa wote waliiona. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, ni lazima uwe na vazi la haki linalokupa mahusiano na Bwana Mungu mtakatifu. Ni lazima ujitakase, uwe na vazi takatifu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu ya tatu, lazima uwe mtoaji wa sadaka bila kujitajirisha, na utoaji wa kitu kiwe kitu kilicho bora mbele za Bwana, kisiwe kitu kidhaifu. Nimeona mara nyingi watu wanaleta zawadi madhabahuni. Anasema mtumishi nani, nimeleta zawadi madhabahuni kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima, lakini ukiangalia zile nguo ni nyoronyoro, ameshazivaa, amezichoka, ndio anamletea Mungu madhabahu. Wewe mtu, wewe mtu unamletea Mungu kitu ulichokivaa. Hebu nikuulize, unaweza ukampa baba yako nguo uliyovaa aliyekuzaa? Nani ana baba na nani ana mama? Sote tuna baba na mama. Unatoka Dar es Salaam unamletea baba yako nguo uliyoivaa au mama yako nguo uliyoivaa. Inawezekana? Haiwezekani. Huyo ni baba tu ambaye amekuzaa. Lakini Mungu mtakatifu unamletea nguo uliyovaa madhabahuni ili awape watoto wake yatima na wajane wavae, waseme Mungu asante, umetukumbuka. Nguo iliyovaliwa nyingine zimechanika, inabidi mimi niingie ofisini nianze kuzichambua, angalau zenye uangalau zenye uafadhali ndio ninawapa watu. Lakini kama mwana wa Mungu umeokoka mahali hapa, nisikilize, mletee Mungu kitu kipo cha dukani. Haleluya. Acha kumletea Mungu vitu nyoronyoro, vitu dhaifu kwa Mungu. Haleluya. Wewe unaona nini kwenda dukani? Mbona wewe unanunua vitu vipya? Mbona unanunua vitu vipya? Mbona huvai vitu vilivyochanika? Mbona huvai nguo iliyochanika, mwana wa Mungu? Alafu unakuja madhabahu unamtolea Mungu mtakatifu vitu umevaa.
Kama si dharau ni nini? Hebu nikuulize, uweze kuondoka na laana, utaondoka na baraka? Ondoka na laana. Kwa hiyo ukiona huna cha kumtolea Mungu, acha. Na kusema na Mungu, acha. Acha. Ni heri ujipange utoe kimoja cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu kama huyo unategemea anamtolea Mungu alafu aingie majira mapya. Subutu. Mungu aongee tu. Mungu sio nani kakuletea mayai ya kange. Nakueleza, Mungu sio mimi. Kwamba uje nilikuona umeniletea gari. Mimi zamani, lakini mimi ukiniletea kitu kibovu nakwambia kwamba mwana wa Mungu asante, lakini hichi hujanitendea haki. Yaani uniletea kitu kimevaliwa kweli, mtumishi wa Mungu kabisa. Inawezekana? Sasa unathubutu vipi kumletea Mungu mtakatifu zawadi alafu umeitumia? Sasa msipopona basi nyinyi mawe. Maana kama Mungu amenena na mimi niongee na mimi, si ndio? Mwambie mwenzako tusipopona sisi ni mawe ya mtoni yanayomwagiwa na maji lakini hayayuki. Utoaji wa sadaka ni lazima uzingatie utoaji bora. Bwana asifiwe. Huwezi ingia majira mapya unampelekea Mungu kitu cha ajabu. Okay, unamwambia nini Mungu? Kwamba Mungu ukinibariki nitakuletea hichi. Na Mungu anasema kwamba hebu mnijaribu kwa nini? Kwa matoleo yenu. Si ndio Mungu anasema? Biblia yako inasema, si ndio? Kwa hiyo tukimtolea Mungu kwa kumjaribu ndivyo atatubariki, si ndio? Lakini ni mara ngapi tumemtolea Mungu kumjaribu? Kwamba unaingia dukani unataka kitu kama changu hichi cha 150,000, unampelekea Mungu mara moja, unasema Mungu nimetoa sadaka hichi, mtumishi yote wa Mungu akija mahali hapa kwenye mguu atavaa, si ndio? Lakini wewe unamtolea Mungu sendeo. Mungu anavaa sendeo kweli? Anavaa sendeo Mungu? Hata unasema Mungu anibariki. Utabarikiwa ni ibilisi. Samahani kwa kusema hivyo, lakini nakwambia ukweli. Tusipokuwa serious kwa Mungu, hatutakuwa na ufalme wake duniani. Hatutaona majira mapya. Kwa sababu majira mapya na kumuingiza mtu katika nini? Katika mazingira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jambo la mwisho, kuna laana za mafuta. Hii ni juu ya mafuta wa Mungu. Mungu anasema usimguse mpako wa mafuta wake. Alafu unasema yule mtumishi bwana alituhubiria wiki iliyopita bwana, yule msanii tu, unamwonaje kana kuhubiri? Maana wewe una vipimio kwamba unajua huyu ni mtumishi wa Mungu wa mafuta au si? Kwamba wewe una kile nini anasema? Nini kile? Mzani wa kumpima mtumishi wa Mungu. Nisikilize mwana wa Mungu. Lolote unalofanya, linda sana kinywa chako, wasema watumishi wa Mungu. Linda kinywa chako sana kutumika pamoja na watumishi wa Mungu. Juzi nilikuwa nimekaa mahali naongea. Ninaongea tena naongea peke yangu. Ajabu, naongea peke yangu. Alafu nabii mmoja yuko Morogoro akaniambia, mtumishi nani, Mungu ameniambia ulikuwa unasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu niambie, nilikuwa peke yangu. Tena saa 9 mchana. Naambia Mungu, hivi mpaka lini kitu? Alafu mtumishi ananipigia simu toka Morogoro. Ananiambia mtumishi nani, Mungu ananiambia ulikuwa unalalamika juu ya jambo hili na hili na hili. Nikuulize, alikuwa Morogoro. Mimi niko wapi? Arusha. Haikupita nusu saa, ananipigia simu anasema Mungu ameniambia kwamba kuna jambo hili na hili na hili ulikuwa unalalamika. Anasema hivi, usiogope, yuko pamoja na wewe. Haleluya. Sasa nikuulize, hilo sikio la Mungu lina ukubwa kiasi gani? Fikiria Mungu yuko mbinguni, lakini anasema yuko karibu kuliko nguo yako. Alafu wewe unakwenda kumwazia mtumishi wake vibaya. Unafikiria sikio? Kwepa sana kumsema mtumishi wa Mungu. Nisikilize, inawezekana madhaifu yangu mimi nilionayo, Mungu anayajua. Aliniita kwa udhaifu nilionao. Alijua udhaifu wangu, ndio maana akasema niwe mtumishi wako. Sasa wewe ni nani kunihukumu mimi? Una mbingu ya kunipeleka? Huna. Kwa hiyo kwepa sana kumsema mtumishi wa Mungu. Ni namna. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 14 mpaka 15 kwa wakati wako. Mahali ambapo mafuta hayaheshimiwi panakuwa na laana inayotembea na kuwapiga watu wa mali yao. Kwa hiyo utajuaje kanisa hili lina laana? Angalia maisha yenu yakoje, na ni namna gani mnamheshimu mama, na ni namna gani mnawatriti watumishi wanaokuja mahali hapa kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu. Nisikilize wana wa Mungu, sio kwamba hatuna kazi ya kufanya, wala sio kwamba tuna maneno mengi ya kuhubiri ndio maana tunakuja mahali hapa. Nisikilize, ukiona mtumishi amekanyaga mahali hapa, ni Mungu anahitaji kuongea na nafsi yako. Haleluya. Anakueleza mwana wa Mungu. Inawezekana ukasema au baba amerudi tena. Sijarudi kwa kupenda. Ilikuwa nirudi Jumapili iliyopita, nilikuja. Nilikuja. Kwa nini sikuja? Haikuwa majira yangu ya kuja. Majira yangu ni haya. Na somo ni hili. Tunaenda sawa. Kwa hiyo Mungu anapokuwa, unajua kuja ni Mungu, unaweza ukapanga kabisa kwamba leo ninakwenda kumtembelea mtumishi wa Mungu fulani au ninakwenda kanisa fulani, unafika njiani inakataa, unaambiwa kabisa geuza, nenda sehemu fulani, ndipo kuna neno lako. Sikiliza mtumishi, hata sisi tunapenda kuhubiriwa, si ndio? Tunapenda kuhubiriwa, kujifunza. Akisimama baba pale akanifundisha, mimi nakula, nasikia raha. Tunaenda sawa. Lakini ukiona unaambiwa usiende hapo, nenda pale, maana yake Mungu ameweka package yako pale. Majibu unayouliza kwa nini Mungu ameniacha yako pale. Ukienda na ukatii unakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna tabia ukizitambua zitakuvusha na kukuingiza katika majira mapya. Haleluya. Na hatua mpya au majira mapya ni hatua tofauti ya viwango tofauti ambayo Mungu huiruhusu kwa mtu kwa wakati ulioamliwa. Hebu mwambie mwenzako, kwa wakati ulioamliwa. Mungu hakubariki kwa sababu wewe kwamba unastahili. Mungu anakubariki kwa kuwa majira yako ya kubarikiwa yamefika. Haleluya. Sio kana kwamba leo mimi kununua gari kwamba Mungu amenipangia kununua gari. Inawezekana ndio amenipangia kununua gari, lakini lini? Kwa hiyo ninapoanza kugombana na Mungu, Mungu ulisema utanipa mtoto, Mungu ulisema utanipa gari, mbona na miaka 5 sijanipa gari? Sio nini nani nani. Wewe unakuwa ni Habakuki. Unakwenda na hoja kwa Mungu za kulalamika. Na Mungu kwa kuwa hayuko radhi na mtu anayelalamika. Nisikilize, Habakuki alipata neema ya Mungu tu. Ni Mungu tu alimridhia. Lakini Mungu alikuwa hana sababu ya kumjibu. Hivi nikuulize, una mtoto pale nyumbani? Umeambia mwanangu umefaulu mtihani wa mwezi wa 12, umekuwa mtu wa kwanza. Mwanangu ukifaulu nitakununulia kitu fulani, si ndio? Alafu yule mtoto anakuja, baba nimefasha faulu, mbona uninunulie kitu changu? Hivi utanunulia? Alafu anakuwa na kugasi pamoja na kwamba uliahidi. Lakini ahadi sio deni. Nitaamua nakupa kwa wakati unaotaka mimi. Si ndio? Sasa ni wakati tunakwenda kwa Mungu kulalamika. Unajua tunaongea kwamba Ibrahim ni baba wa imani, si ndio? Si ndio? Hivi nikuulize, ile miaka 25 kusubiri mtoto, Ibrahim alijisikiaje kama mwanadamu? Tuondoe tu ule ubaba, tuweke kama mwanadamu. Unasubiri mtoto wa ahadi ya Mungu miaka 25. Ndio maana Sara aliposikia alikuja tu akacheka akasema, hili jambo mimi nimeshakuomba kwa masuala ya kina mama, unaniambia napata mtoto mimi upate mtoto mimi koko. Mimi koko nikanyonyeshe mtoto koko wa miaka 90. Nikaenda kwa Mathayo nikagongwa tachi nikarudi, lakini hakuna kitu. Mimi naona Mungu ameona basi, mimi naona, lakini Mungu anasema ahadi yake iko pale pale. Akisema amesema, wala hajuti kwa kuendelea. Nataka nikutie imani mtumishi wa Mungu. Mimi juzi nimetumwa mahali. Niacheni. Nimetumwa mahali na nikaambiwa nikienda nitapata kitu fulani.
Na nikazama kabisa mgodini mpaka chini. Na nikapiga moto, Mungu akaniambia natoa mawe nakupa. Alafu nafika hakuna mawe. Alafu narudi usiku wa jana ananiambia mbingu imekufurahia kwa kuwa umetii. Nikamwambia Mungu, mbona ulisema nakuta mawe? Akasema, akajibu tena akasema mbingu imefurahia kwamba umetii. Alafu ikaishia hapo. Ingekuwa ungesema sio naongea historia, mimi jana ndo nimerudi kutoka Mererani, nimeenda juzi, nimelala ndani ya mgodi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ananiambia nimekufurahia kwa kuwa umetii, lakini mawe yamo. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Mungu anakuambia mwanangu, mimba imeingia, nenda kapime hospitali. Unakwenda na mshamshamu, unafika na daktari, nipige ultrasound. Mungu wa mbingu na nchi ameniambia nina mtoto wa ahadi. Alafu daktari akipima sema hatuoni kitu. Alafu anatoka na mwenzake, umesikia mama amechanganyikiwa. Anasema na mtoto wakati hakuna mtoto. Anasema mama, kwa kweli hana mtoto. Hivi unatoka na aibu namna gani? Alafu huyu Mungu utamhubiri kama anavyomhubiri sasa? Maana ingelikuwa ni wewe ungemhubiri sasa, ungemtukuza, ungemwambia wewe Mungu ni Mungu unaoweza, unajibu kwa wakati na majira yako, utukuze na jina lako lihimidiwe. Ungesema au ungesema mimi nakwenda kusali siendi? Ah, Mungu gani? Bwana asifiwe. Ndio maana ninakwambia kwa jambo la tolerance, lazima uwe mvumilivu. Lugha ya Mungu ni ya mafumbo. Lugha ya Mungu ni ya kujaribu. Lazima akutweze, aangalie tolerance. Oh, unaweza ukaja ukasema Mungu alisema na mimi mwaka jana atanipa mtoto, lakini mpaka leo usikilize. Na inawezekana alikupa mume kabisa na mume amekukimbia. Alafu unasema Mungu alisema ni Mungu wangu kabisa, nisikilize, omba. Unasikiliza mama? Na wewe dada, omba. Tunaenda sawa? Unasikia wewe kaka, omba. Na usije ukawa kama Ibrahim. Ibrahim aliona kwamba Mungu anachelewa. Akaenda kwa Hajiri. Alafu Mungu anasema nimemkataa mtoto wangu bado. Unasema Mungu, lakini ni huyo kulisema nina ahadi na mwanangu. Alafu mwisho siku Mungu anamwambia nafukuza, alafu ni mwanangu. Unafanyaje? Usifikiri Ibrahim ilikuwa rahisi kumfukuza Ishmael mtoto wake kipekee wakati Sara hajapata mimba. Usifikiri ilikuwa ni rahisi. Usifikiri ilikuwa ni rahisi mtu wa Mungu. Ndio maana Mungu alisema ni baba wa imani. Ni kweli ni baba wa imani. Alipita katika majaribu. Mungu alimtweza, alafu akafika akasema sasa nimejihakikishia kwamba huyu ananiamini. Na ndio leo ukinyimwa chakula tukakaa na njaa wiki, mtoto wako arudishwa shule. Amekaa wiki mtoto arudishwa shule na Mungu akupi hela ya kumbeba mtoto. Utamwamini Mungu? Alafu uwezo wa kukopa benki unao, lakini Mungu anasema usikope, kwa sababu mimi Mungu nitakupa hela kumpeleka mtoto shule. Acha, mwache wafukuze. Wakimfukuza mimi Mungu nitamrudisha. Alafu nakaa mwezi mzima mtoto aende shule. Utamwamini Mungu? Na kuuliza mwana wa Mungu, utamwamini Mungu? Utaendelea kumwamini Mungu? Au unasema huyu Mungu amenisahau? Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie majira mapya yanapokuja, Mungu ana majaribu magumu sana. Na nisikilize, nakwambia kabisa, haya anayotujaribu Mungu yako ndani ya uwezo wetu. Angetujaribu kiungu, hakuna mtu angetoboa. Maana majaribu ya Mungu wanadamu hatuwezi kuyavumilia, hatuwezi kuchukuliana naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatua amchukuaye mtu na kumtenga na baadhi ya watu na kumuunganisha mtu na watu wake. Kwa hiyo kuna wakati Mungu hawezi kukuingiza kwenye majira mapya ukiwa katikati na watu wa aina fulani ambao watu hao wanazuia muujiza wa Mungu kufanya kwako. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, sikilize, achana na ndugu yako nitakubariki. Mungu alipoachilia nafasi ya Ibrahim kuachana na Lutu, ndipo Mungu anamwambia angalia, angalia ile bonde nimekupa wewe. Kwa hiyo kuna baraka au majira mapya unaingia, Mungu hawezi kuingiza mpaka utenge na watu wa aina Wang'ang'ania Mungu muone katika maisha yako. Kwa hiyo lazima umuulize Mungu, huyu mtu umenipa sawa, ni rafiki ni sawa, lakini je, huyu mtu ni mtu sahihi katika majira yangu mapya? Ndio maana nasema kuomba ni muhimu sana katika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vile vile kuna sababu Mungu huruhusu watu ambao wewe unawaona ni muhimu, lakini Mungu haoni muhimu kwako, nao huwaondoa. Utasoma kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 20 na 21 na Amos 3 mstari wa 3. Maana Mungu anasema watu wanaofanana katika Amos ndio hukaa pamoja. Kwa hiyo ukiona leo labda Mungu ameniungamanisha na mtumishi wa Mungu hapa, tunashirikiana katika madhabahu moja, maana yake Mungu ameona kuna kitu kinakuwa bounded, ndio maana ametupa neema ya kuwa pamoja. Lakini kama ingekuwa sina kitu cha kumlisha, hana kitu cha kumlisha, Mungu asingeniweka pamoja na mtumishi. Tunaenda sawa? Kwa hiyo unapoona Mungu amekuweka karibu watu wa aina fulani, basi kuna mtu kati yao watu atakaye kukupa nani, atakaye kuchukua kupeleka hatua nyingine. Unajua kuna watu ukiwa nao wanakuwa ni mzigo kwako, ambapo ukiwa na hatua fulani wao wanakuwa na kunyonya na kurusha hatua fulani. Lakini kuna watu Mungu anakuunganisha nao ni kama mabomba ya baraka kwako, ni kama maji unayafungulia kwako. Ukikutanishwa nao watu unapaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uwe makini sana katika kuchagua marafiki. Na sio kila rafiki ni rafiki, na sio kila mtu ni mtu ukane karibu. Ni lazima Mungu akupe namna na watu ambao Mungu amekusudia uwe karibu nao. Kwa ni jambo lako, ni wakati wako na ni jukumu lako la kumuuliza Mungu, je, niko na mtumishi nani? Je, ni mtu sahihi kwangu? Kuokoka si tija, nisikilize, kuokoka si tija, lakini je, ni mtu sahihi kwako? Sio, unaelewa mtu wa Mungu? Naelewa vizuri? Maana yake unaweza ukawa kwenye bendi mnaimba pamoja na ni rafiki yako mnatembelea kila siku na mnakaa pamoja, mnafanya biashara pamoja, lakini Mungu anakuambia huyu ukikaa naye siwezi kukubariki. Unasema Mungu, mbona ni mtumishi wako? Ni sawa, lakini mimi Mungu ninaangalia extra mile kuliko wewe mwanadamu unaona. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Mungu atafanya kwa sababu tu umemtii. Ndio maana jana ananiambia mbingu imefurahi kwa kuwa umetii. Sasa kama mbingu nimetii, Yesu angenipa leo jamani kule chini. Ili na mimi nije na VX hapa leo na nguruma namna hii. Lakini Mungu lazima akutweze. Hebu mwambie mwenzako, Mungu lazima akutweze. Lazima akujaribu. Kuangalia kile kiwango cha imani na unamfanya Mungu kiasi gani. Je, akikunyima utaendelea kumwita Mungu? Akikunyima utaendelea kumwimbia? Akikunyima utaendelea kumwabudu? Akikunyima utaenda mlimani kumwomba? Mtumishi wa Mungu huyo kila siku yuko mlimani, kila siku yuko mlimani. Ni nini anatafuta? Anatafuta nini? Hivi mtoto mapenda nenda mlimani kwa ajili gani? Si mtanitia hivi mama. Watoto wako wajua nenda mlimani kufanya nini? Eti mama nenda mlimani kufanya nini? Kuombea. Nyinyi mnamkumbuka kumwombea? Mara mwisho mlikuja lini hapa mkafunga na kuomba kwa ajili yake? Angalau siku moja katika kila juma mnaitenga kwa ajili ya mama tu. Siku moja tu. Hata kama ni masaa, lakini yale masaa ya uaminifu. Wanawake waombolezaji mnakuja mahali hapa, mnalala hapa chini, mnasema Baba ukumbuke masi wako. Bwana asifiwe. Tengeni hiyo siku. Mbingu inamtumia mtu kuongea na aongee bure. Tengeni siku kwa ajili ya kumwombea. Amen. Hata kama ni Jumamosi, hata kama ni masaa mawili, natosha. Huyu shujaa anatakiwa kutiwa mkono. Anatakiwa kutiwa moyo. Amen. Haleluya. Fanyeni hivyo. Ikiwapendeza hata na mimi kidogo mtajitaje kule kwa mama. Ikiwapendeza. Haleluya. Kwa hiyo sababu ya kwanza ilikuwa najaribu kueleza jinsi. Sababu ya kwanza ni Mungu anapokuwa na kazi maalum na wewe, huwa anakutenga na baadhi ya watu fulani kwa sababu ya aina ya kusudi alilokuitia. Kwa hiyo huyu mtumishi leo yuko mahali hapa, alikuwa na marafiki wengi sana. Inawezekana alikuwa na wachungaji wanaomba pamoja, lakini Mungu alipompa kusudi Mahali hapa alimuondoa na wale watu wote, akamuunganisha na watu wengine kwa ajili ya kusudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakapoona Mungu anakuondolea watu wa karibu, saa ingine unampigia simu hata apokee simu yako, mshukuru Mungu. Unanisikia vizuri? Hata ukimpigia simu asipopokea, mshukuru Mungu, kwa sababu Mungu anakutenga naye ana sababu. Bwana asifiwe. Katika kila kazi ulionayo, Mungu huwa anawaleta watu fulani ili wawe msaada kwako. Chochote unachokifanya, lazima Mungu anakuletea watu fulani fulani. Atakuinulia watu watakao kuombea, atakuinulia watu watakao kushika mkono, atakuinulia watu watakao kutunza na familia yako. Na nisikilize mwana wa Mungu leo mahali hapa, baraka kwa mwana wa Mungu sio muujiza, ni haki yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni haki yetu. Sasa ninaomba niongee sababu chache za kwa nini Mungu huwatenga watumishi wake kabla hawajaingia kwenye majira mapya. Bwana asifiwe. Naomba nizisome tu maana naona muda umekimbia. Ni ili usiharibiwe. Na 25. Na ikikupendeza usome Mwanzo 1 mstari wa 4. Jambo la pili, sababu ya pili ni wakati Mungu anataka kukukaribisha kwenye jambo fulani, atakutenga na watu. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 17 nafikiri mstari wa kwanza. Ina maana mtu wa karibu anaweza kuondoa uwepo wako na Bwana Mungu na kufunga milango yako, kwa sababu mtu ambaye yuko karibu yako inawezekana unamwamini. Kwa mfano, mimi nimeokoka, si ndio? Ni mtumishi wa madhabahu, si ndio? Lakini nina tabia ya sirini ambayo wewe huijui. Tunaenda sawa? Ninapokaa na wewe karibu, Mungu anaangalia mioyo yetu, na kama mioyo yetu ndani yetu haiendi kwa utukufu wa Mungu, yaani kuna tabia ya sirini ambayo mimi naifanya wewe huijui, lakini Mungu anaijua. Mungu hawezi kutubariki. Unajua sisi ni watumishi wa Mungu, ni kweli si kweli? Lakini kuna watu wanafanya dhambi za sirini, wako mahali hapa, kweli si kweli? Wako watu wanaiba hapa makazini, wako watu wanamuibia mwajiri wao muda, wanaenda saa 3 kazini, na anasema akiuliza na bosi, bosi, nilikuwa tangu asubuhi nilikuwa hapa, nilikuwa tu nimetoka kidogo. Anaiba muda wa mwajiri, ni dhambi. Kuna watu wako mahali hapa wanaangalia pornography kwenye simu zao, wako hapa, ni dhambi. Kuna watu hapa wako hapa wanatoka nje ya ndoa zao, wako mahali hapa, ni dhambi. Kuna watu mko mahali hapa mnaongea na simu zenu mnadanganya, ni dhambi. Amen. Kwa hiyo kuna dhambi za sirini ambazo hatuzijui watumishi wa Mungu, lakini ole wako unakuja mahali hapa na dhambi ya sirini alafu hutaki kuiacha, Mungu akadili na wewe. Nisikilize, kama tumeamua tuokoke, tuokoke kweli kweli, na kama tumeamua kuwa watakatifu, tuwe watakatifu kweli kweli. Hebu nikuulize, wacha nijifagilie kidogo. Unafikiri mimi nilivyo handsome boy, kuna wanawake wanifuata? Tuongee ukweli. Wacha tu tujifagilie. Nilivyo handsome boy, wewe unafikiri kuna wanawake wanitongoza? Na unafikiri sisi watumishi wa Mungu, na nakwambia ukweli, hakuna watu tuna majaribu kwa Mungu kama watumishi wa Mungu wanawake. Sijui kuna nini, sijui. Yaani ukimwambia tu ase naomba uje, hata uniambie nikwambie njoo Mount Meru, utakuja. Wala uulizi nakuja kwa nini? Hata kama ana tabia uzinzi. Na ndio maana dhambi kubwa inayoumiza watumishi wa Mungu ni wanawake, ni uzinzi. Na kama Mungu hajapita kweli kweli, dhambi hiyo watu wengi wanadondoka. Angalia wewe, angalia watumishi wa Mungu wakubwa duniani, nini kimewangusha? Ni uzinzi. Kwa sababu ufalme wa Mungu, tunapomwakilisha Mungu tunakuwa tuna mamlaka ametokea ndani yetu. Tunaelewa sawa? Kwa hiyo nikikupa oda unakuja. Alafu kwa shetani anavizia amwangushe mtumishi wa Mungu katika uzinzi. Kwa hiyo atakuletea aina ya wanawake usioweza kuwajua na kuhesabu. Lakini nia na madhumuni akuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Nilipokuwa naanza utumishi, kuna binti mmoja anaitwa Mage. Ni mrembo kweli kweli, sio mchezo. Na wale jamaa wanajua kupanga. Hawaletei binti Kwa kawaida wanakuletea binti chuma. Hebu mwambie mwenzako chuma. Na kipindi kile niko ni kijana kweli kweli, barobaro nimesimama kweli kweli, nimenyoka kwa kusema watu vijana sema umenyoka. Hebu mwambie mwenzako umenyoka. Sasa akaja yule binti, cha kwanza kabisa fikiria miaka ile 2008 niligonga kama laki. Sio mchezo. Ambaye mtumishi, nimekuja na sadaka yangu, naomba hii 100,000 ya matumizi. Si unajua ukichukua sadaka una ngoma. Paranda. Unajua ni muujiza, kumbe nyuma yake kuna roho. Nilipoipokea ile, kuna mama mmoja mwana maombi akaniangalia akaniambia, mtumishi Nandi, akaniambia naomba sadaka. Nikampa. Yule mama akaika madhabahuni siku 5 inaombewa. Akaniambia, mtumishi, hii ilikuwa imekukamata na ulikuwa unaenda kuzimu. Nia yake aliambatanisha moyo wake na ile sadaka na moyo wangu. Ningeipokea nikaila, ina maana ningekuwa nimeshajiambatanisha na moyo wake, nisingesikia la muazini wala la nani sijui, lazima ningetembea naye. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, akaniletea viatu, zawadi ya viatu vipya kabisa. Na mimi katika vitu ninavyopenda duniani ni viatu. Na wanajua mule mule waliletea kiatu moja babu kubwa, ilikuwa ni English boot. Yaani kwa hela ya kawaida kipindi kile kama 400,000 baba. Maana ni pure leather. Imeagizwa Uingereza. Lakini ndani ya kile kiatu ilikuwa imeingiliziwa roho ya kunikamata. Atukuzwe yule mama tena alitokea akaichukua kile kiatu. Yaani sijajua ni nini. Akaniambia, mtumishi, usivae, na akakiombea kile kiatu, aligaiwa mtu mwingine, sikuvaa. Lakini nakwambia nililalamika kabisa. Yaani nilisononeka. Nikamwambia si kiatu tu mtumishi, akaambia hujui. Hata kipindi hicho ndo bado mgeni, bado kijana, ninaingia kwenye utumishi. Sasa wewe unafikiri kila zawadi inayokuja kwako ni nzuri ya rafiki yako, kumbe nyingine ni zawadi ya kukamata. Tumemwona mtumishi wa Mungu amepewa zawadi na mke wake ring tu, lakini imemkamata huyu. Amepewa simu na tajiri wake ring, imemkamata huyu, zawadi. Kwa hiyo usifikiri kwamba zawadi inapokuja kwako inakuwa ina roho. Bwana asifiwe. Ndio maana lazima uwe makini sana katika zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokutenga na watu wa namna hii, unaweza ukalalamika. Ukasema sasa mbona Mungu amenianzia muujiza? Ameletea mtu karibu kabisa, huyu mtu ni Mungu kabisa akamleta. Unajua mtu anaweza kuleta mtu mwenye pesa kwako ukasema bwana huyu ni muujiza, si ndio? Si ndio? Maana hivi vilaki laki hivi elfu hamsini hamsini unaweza kuona vinakuja kuja. Na wewe ulikuwa ni mwisho wako ni shilingi 20,000 30. Ukasema Mungu tukuzwe. Kumbe ni mtego wako. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana. Ndio maana Mungu anakutenga na watu kama hao. Kwa hiyo kuna aina ya marafiki Mungu atakukimbiza nao. Usishangae. Jambo lingine, Mungu humtenga mtu na watu pale anapokuita kwa ajili ya kukuinua. Kwa mfano, Mungu amekuita katika utumishi, ni lazima akutenge na watu.
Amen.
Anaweza kutenga siku 30, siku 40, siku 60, it depends na Mungu mwenyewe anataka siku ngapi uende kwake. Amen.
Amina.
Amen. Na kila jambo na kila hatua Mungu lazima akute faragha. Ndio maana mara nyingi maneno yanapotea, sio kwamba nataka sauti ya Mungu inamuita, lakini kuna jambo maalum ambalo Mungu analipeleka. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe. Na jambo lingine, kuna aina ya watu ambao wakiwa karibu na wewe wanazuia baraka zako. Utasoma kitabu kile cha Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15. Kama tulivyosema, mtumishi wa Mungu, Mungu alimtenga ili aweze kumbariki. Na jambo la mwisho, Mungu ni ili aweze kusimama, ili uweze kusimama kwa miguu yako, kwa sababu kuna wakati Mungu unafika wakati una njaa ya chakula, unamuomba mtumishi Nandi akusaidie, mtumishi Nandi anazuiwa kukusaidia. Unalalamika sema, mtumishi Nandi, hata wewe umeshindwa kunisaidia mtumishi na kufa na njaa. Sio kwamba Mungu ameshindwa kujitukuza, lakini Mungu huwa anazuia misaada ya kibinadamu ili jina lake litukuzwe. Amen. Amen. Unajua sio kwamba Mungu ni bandidu au sio Mungu kwamba Au Mungu ni mtu wa ajabu, au Mungu ni mbaya, au Mungu ni katili. Mungu anazuia watu kuletea msaada kwa sababu utainua macho yako na kuangalia binadamu, utaondoa macho kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu hashei utukufu na mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kusema Mungu amenisahau. Mungu hajakusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu atafanya jambo moja tu kwako, kukufanya umjue yeye ni Mungu mwenye uwezo. Haleluya. Haleluya. Tumeona kuna wengine mahali hapa wameenda kwa watu, wameombewa kwa watu, lakini hawajapona. Je, wanamuomba Mungu tofauti na huyu? Kwa nini Mungu awaponye hapa? Kwa nini Mungu awaponye mahali hapa? Kwa nini kule Mungu azuie uponyaji? Na inawezekana hata tukiangalia kwa macho ya mwilini au macho ya roho, wana upako kushinda hata mtumishi wa Mungu, si ndio? Na ni wakubwa kushinda mtumishi wa Mungu. Lakini kwa nini Mungu awaponye kwenye madhabahu hii, asiwaponye kwenye madhabahu zile za kule? Haleluya. Kwa hiyo akili za Mungu na njia za Mungu hazichunguziki. Wewe unavyowaza Mungu sivyo anavyowaza, na unapo conclude sivyo Mungu anavyo conclude. Kwa sababu inawezekana unamwazia mtumishi Nandi labda kitu fulani, lakini kumbe Mungu anamwazia kitu kingine. Amen. Kwa hiyo Mungu kufanya uponyaji mahali hapa, anataka aitukuze madhabahu hii kwa kupitia yeye. Haleluya. Kule sio ameshindwa, hajashindwa. Lakini Mungu hujichukulia, yaani hujitwalia utukufu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa swali ni je, Mungu wako ni mkubwa kuliko tatizo lako? Nakuuliza mwana wa Mungu, tatizo ulilonalo je, ni kubwa kuliko Mungu uliye naye? Ukiliangalia kwamba ni kubwa kuliko Mungu aliye naye, Mungu anachofanya na wewe. Lakini tatizo ukilichukulia kwamba Mungu wangu hajawahi kushindwa, Mungu atafanya kwa wakati wa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukalaumu, usije ukaona kama unaonewa. Hata mimi kipindi kile nilitoa ushuhuda, sijui kama niliongea mahali hapa, nikasema kipindi kile nimeoa, nimekaa miaka miwili sina mtoto. Amen. Mke wangu abebe mimba, lakini kila anapokuja ndoa inakuja leo, wanafunga leo, nabandika mikono kwa mtu ambaye ana matatizo ya kushika ujauzito, mimba inaingia. Nauliza Mungu, sasa wewe usiwe Mungu wewe ndio kwamba umefanya kwa. Sasa kwangu mimi vipi? Niliomba miaka miwili bila kukoma. Nilikuwa natoka saa usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kila siku miaka 2 na mimba nyingine. Ilikuwa jaribu langu. Kwa sababu unajaribu gani? Wewe unajaribu gani ambayo Mungu hajalisikia? Oh, mwambie leo lipo jaribu lako linajibiwa. Leo jaribu lako linajibiwa mahali hapa. Haleluya. Mungu hajashindwa. Mungu wangu ninamwamini hajashindwa. Sijapewa kwako, lakini mimi ninamwamini hajashindwa. Kwa hiyo inawezekana ukajisikia vibaya, ukasema kama kuomba nimeomba na sadaka nimetoa, lakini Mungu hajajibu. Nisikilize, Mungu hajashindwa. Mungu amekusikia. Na leo ndio maana ameleta somo hili. Yumkini kuna wengine watatoka na watoto wao hapa madhabahu. Nakwambia. Haleluya. Haleluya. Jibu lako tatizo lako, soma kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka wa 9 na kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 mpaka wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema tumaini lako weka kwake, kwa Yesu peke yake. Yeye ndiyo jibu la mambo yote. Haijalishi unamwazia nini Mungu leo. Nisikilize, hata mimi leo tunaongea mimi na wewe, ningekuwa ni mmoja wa kumlaumu Mungu. Mimi sijui jamani, lakini jamani mimi Mungu ananijaribu. Yaani kuna saa mpaka namwambia Mungu yatosha. Na yuko hapa ananisikia. Kuna saa namwambia Bwana Yesu yatosha. Akanitokea akaniambia najua yatosha, lakini nilikuwa nakufinyanga. Jamani, niwaambie ukweli watu wa Mungu, Bwana akiamua kukufinyanga kwa mkono wake, Unaweza ukakimbia ukaacha na utumishi. Jamani, watumishi tuna mapito. Msitoni tunapiga suti na viatu vinang'aa. Hii. Acheni. Lakini Mungu bado hajatukumbukia. Amen. Lakini kufinyangwa ndio kule ambako Mungu anataka umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusome Galatia 3 mstari wa 7. Anasema, fahamu basi ya kuwa wale walio na imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile nilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, ili muhubiri Ibrahimu habari njema zamani kwa kusema, katika wewe mataifa yote walibarikiwa. Bwana asifiwe. Basi hao walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu bado anasisitiza, pamoja na mapito ambayo wewe Mungu amekupa neema ya kupitia, lakini bado imani yako isiondoke kwa Mungu. Haleluya. Maana anasema utahesabiwa haki kwa imani yako pamoja na Ibrahim. Hii ni ahadi ya Mungu. Na Mungu asemi uongo. Amen. Sio kana kwamba Mungu haoni mapito yako, anaona. Na sio kwamba Mungu haoni jinsi unavyolia, anaona. Na sio kwamba Mungu haoni jinsi unavyoomba, anaona. Na sio kwamba Bwana Mungu haoni jinsi unavyofunga, anaona. Lakini anasema chochote kifanyacho fanya kwa imani. Haleluya. Na tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, kwa sababu je, Biblia inaniambia hivi, kila ufanyalo fanya kwa imani. Hebu nikuulize, ni mangapi unafanya kwa imani? Biblia yangu inaniambia kila unachokifanya fanya kwa imani, imba kwa imani, tembea kwa imani, sema kwa imani, cheka kwa imani. Maana kila ufanyacho fanya kwa nini? Kwa imani. Mangapi unafanya kwa imani? Na anasema yoyote afanyaye bila imani ametenda dhambi. Wangapi tuna dhambi? Tulizane mahali hapo. Wangapi tumetenda dhambi? Au tumefanya mambo mangapi bila imani? Kwa hiyo ina maana hata kuimba, hata kuoga kwa imani, hata kula kwa imani. Bwana asifiwe. Tunafanya mambo kwa imani au tunamwamini Mungu peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Weka tumaini lako juu ya Mungu. Imani yako iwe kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa tutaingia kipindi cha maombi juu ya laana ya kutamkiwa. Kuna wengine wametamkiwa laana na wazazi wao. Kuna wengine wametamkiwa laana na watu wasiowajua. Kuna wengine wametamkiwa laana na mazingira wanaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Laana ziko za aina nyingi. Amen. Kwa tutamwambia Mungu atuondolee. Kuna laana ya mahali, kuna laana ya eneo, kuna laana ya jina. Bwana asifiwe. Na vile vile tumwambie Mungu tunaomba toba juu ya kizazi tulipotokea, kwa sababu mizimu inapata uhalali wa kuvuruga maisha yetu, kwa sababu wengi hatujui siri na utendaji wa mizimu. Bwana asifiwe. Tumemwona dada yetu hapa alikuwa anatushuhudia, anasema bibi yake alikuwa anamuuliza kwa nini ameokoka. Fikiria, ameokoka, lakini mzimu una nguvu ya kuja kumuuliza kwa nini umeokoka. Tunaenda sawa? Kwa hiyo usije kusema mimi niko salama, hauko salama. Ndio maana tunahitaji toba. Bwana asifiwe. Na mwambie Bwana usiniache juu ya majira haya. Kila mtu ana majira yake na wakati wake. Lakini mwalimu Kaseka alikuwa anasema kwamba ni sisi watumishi wa Mungu tutasema neno kwa Bwana kwa ajili yako. Amen. Na uwepo wa Mungu na mkono wa Mungu utapita kuwakomboa watu wake. Amen. Mama ongoza.
Sema Bwana Yesu, nasimama kama mtumishi wa Mungu. Nimefundishwa kwamba kuna dhambi iko kwenye eneo, kuna dhambi iko kwenye mimi mwenyewe, Fanyika ninakosomea, kuna uovu nilipooa au nilipoolewa, kuna hiyo dhambi, kuna huo uovu unanichelewesha, unanitesa, unanisumbua, ninarudi kwenye mateso. E Bwana Yesu, umesema Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi muweze kurejea. Na mimi leo nimekuja kutubu kwa ajili ya zile dhambi ambazo zimefanyika kwenye yale maeneo yanayonihusu mimi au yanahusu ndugu zangu au yanahusu watoto wangu. Kuna hizo maovu ambazo zimechelewesha majira yangu, lakini Bwana Yesu umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Ee Bwana Yesu, leo hii nipe neema ya kutubia kila uovu uliofanyika ukachelewesha hatima yangu, ukachelewesha uzao wangu, ukachelewesha ubinti wangu. Ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe macho ya rohoni, nipeleke mpaka kwenye vyanzo, nipeleke mpaka kwenye shina, nipeleke mpaka kwenye asili, nipeleke Bwana Yesu, nifichulie, nifichulie hayo maovu, nifichulie Baba, nifichulie Baba, nifichulie Baba, nisaidie Baba, nisaidie, nitetee Baba. Mimi nimeokoka, nimeasi dhambi, lakini nateseka, lakini nateseka. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Pengine narudi kwenye uovu, kumbe ni misingi inanivuta.